Dismiss.
Wewe ni marehemu ama ni hayati? Saizi.
Marehemu.
Wewe ni marehemu?
Eh?
Kwa nini wewe ni marehemu sasa?
Na ngoja kukufa.
Tusaidie tuelewe. Tofauti ya marehemu na hayati ni nini?
Hayati ni mwenye amekufa, lakini marehemu ni mwenye anaongoja kukufa kama mimi sasa.
Wewe ni marehemu ama hayati?
Kwa saizi, kwa sasa sina pesa, unaweza niita hayati.
Na ukiwa na pesa?
Nikiwa na pesa, Hapana, marehemu ni mtu amekufa.
Marehemu sasa.
Marehemu ni mtu amekufa, lakini hayati ni maskini.
You know you can be prosecuted for that.
So mimi nikikufa utaniita marehemu. Saizi sina pesa, saizi ukweli. Saizi hadi sina, niko na 10 mbele nyuma.
Wewe ni hayati.
Sasa mimi ni hayati saizi.
Uko na 10 Hebu nitolee shilingi 10.
mbele nyuma.
Kama uko nayo hapo nikupatie zawadi ya shilingi 100.
Hiyo pesa iko tu hapa. Ndio hii 5 mbili.
Sawa, acha nione kama niko na ni 100 hapa nikupatie. I hope niko na, kama sina shauri yako una bahati.
Iko.
Kwa hivyo wewe ni hayati eh?
Mimi ni hayati, lakini ukinipea sasa
utakuwa marehemu.
Marehemu hapana.
Hii nirudishie 100 yangu, sawa?
Nikurudishie 100?
Nimekupa 200, nimesema nitakupa 100.
Ndio.
Sawa hayati?
Ndio.
Will you keep quiet?
Nipatie tofauti kati ya marehemu na hayati.
Marehemu na hayati.
Ndio.
Marehemu ni mtu ambaye amekufa.
Na marehemu na hayati?
Hayati. Hayati. Hayati si bado tu ni mtu ambaye amekufa. Hayati. Hai. Hayati.
Hayati.
Hayati ni Kiswahili ama ni Kizungu? Oh, hayati ni Kiswahili. Sasa ni yake na Kizungu. Ni explain tu hayati. Hayati.
Hayati ni nani?
Hayati. Hayati ni hayati. Hey. Hayati si ni mtu ambaye anachunga maiti.
Yesu!
Ama hayati ni nani?
Ni kama caretaker.
Caretaker wa maiti.
Jesus Christ.
Yule mtu ambaye anachunga maiti, caretaker wa maiti.
Wewe ni marehemu ama ni hayati?
Hakuna, mimi si marehemu wala hayati.
Tofauti ya marehemu na hayati ni nini?
Hakuna tofauti, ni mtu mmoja.
Ni mtu mmoja?
Ndio.
Hebu tueleze maana ya hayo maneno mawili.
Aya, marehemu na hayati inamaanisha ni kitu kimoja.
Okay.
Ambapo ni mtu ambaye amefariki. So huwa anapewa hiyo jina marehemu ama hayati.
Mtu yeyote yule Mwenye amefariki.
mwenye amefariki. Ndio.
Kwa hivyo wewe ukifariki utaitwa
marehemu.
Marehemu.
Ndio.
Ama hayati tu bado?
Ndio.
Hey! Nkata atoge.
Mwanangu, nipatie tofauti kati ya marehemu na hayati.
Marehemu na hayati ni neno moja, lakini inatumika kutanguliza. Kutanguliza kuonyesha mtu ambaye amefariki.
Tunga sentensi sasa ukitumia neno marehemu.
Marehemu Odero alipigwa risasi ya kichwa Akafa.
akafa. Haya, tunga nyingine ukitumia neno hayati.
Hayati Mzee Jomo Kenyatta alifariki.
Okay, hayati ndo alifariki sasa.
Hapana.
Ehe.
Jomo.
Oh, Jomo.
Hiyo Jomo ni kama hayati.
Okay. Kwa hivyo tofauti ya marehemu na hayati ni nini?
Tofauti ya marehemu na hayati ni the same tu.
Haina tofauti eh? Kwa hivyo mimi naweza nikakuita hayati.
Hapana, mimi si hayati.
Wewe ni? Sasa wewe kwa mfano wewe unaweza kuwa hayati ama marehemu?
Mimi? Mimi si marehemu na mimi si hayati.
Kwa nini?
Hiyo swali ni ngumu, bro.
Ni kazi gani ambayo unapofanya inakufanya ukuwe na labor pain?
Unajua si ile ati ni ile labor pain ile, lakini ni ile tu aje. Kuna venye kidogo tu, ile maumivu kidogo.
ile maumivu
Kama ukisukuma kokoto kidogo ni ile inakukata mgongo kidogo. Kitu kaa hiyo.
Unaanza kufeel labor pain.
Unasikia kama mgongo, ukiinuka unasikia hapana, hii mgongo ni kama ni ya wenyewe hii, si yangu hii. Hii ni ya jirani.
Hey! I die. Mwisho kabisa uli feel labor pain ilikuwa ni siku gani? Ama ni lini?
Imekawia. Imekawia sana. Ni ile tu usipofanya kazi ndio inakupata, lakini kwa saizi imekawia.
Kwa sababu saizi siku hizi unafanya fanya.
Sasa unajua ukikaa nyumbani sana ndio inakupata. Leo sasa hizi ukipatana na kazi kama saizi unaona kazi ni mingi. Unachapa kazi, hakuna wakati labor pain itakupata. Unachapa tu mboka.
Na wakati umepata labor pain, unatumia dawa gani ndio yale maumivu ya tulie?
Kaluma Pain Balm. Hiyo ni dawa hiyo strong. Kaluma Pain Balm bwana inatuliza maumivu. Kitulizo kamili ni Kaluma.
Kaluma.
Ndio.
Wakati uko kwenye labor pain unatumia Kaluma.
Ndio, Kaluma.
Ni kazi gani ambayo unapoifanya sana inakupelekea wewe kukua na labor pain nyingi?
Labda kuuza miwa.
Kuuza miwa?
Labda ukichongea mtu miwa hivi unaweza kuwa na labor pain.
Hey! Ile kwa sababu ya kuinama na
Unaona ile kuchonga miwa, unajua customer akikuja uchukue miwa, unainama, So inakuumiza sema mgongo sana sana,
unachonga. kwa na labor pain sasa.
Sana sana mgongo.
I paid for your school fees to go and learn.
Mwisho kabisa labda wewe ulikuwa na labor pain ni lini?
Labda kwa sasa sijafanya kazi mwezi moja, ni last month.
Last month, eh? Wakati uko kwenye labor pain sana sana unapendelea wewe kutumia dawa gani ndo itulize maumivu?
Tumbo seed.
Tumbo seed, alafu labor pain inaisha.
Tumbo seed.
Wakati wewe uko kwenye labor pain una prefer sana sana kutumia dawa gani ndo maumivu yaishe?
Hiyo kwangu hapana, hiyo ni kwa wanawake.
Ati?
Ni kwa mwanamke hiyo.
Oh, hiyo eh?
Yes.
Ni kazi gani unaweza ukafanya ambayo mwisho wa siku ikakufanya wewe ukakuwa na labor pain nyingi sana?
Kama koroga.
Na wakati uko na labor pain unaweza ukatumia kama dawa gani?
Mara moja. Mara moja tu.
Ukishameza hiyo kwa sawa.
Mara moja nikimeza narudi napiga mboka tu.
Kama kawa. Hey! Ni kazi gani unapozifanya sana zinakupelekea wewe kuwa na labor pain?
Kusema ukweli mimi kwa kitu kama sio kwa mfano kuandika, kwa sababu unajua sisi watu tunaandika andika sana kama wanafunzi hivi. So unaandika andika hivi unasikia hiyo kidole venye inakuja hiyo, labor pain wallahi inakuleta tu mbio kabisa.
Get out of here.
Kwa hivyo mara nyingi wakati unaandika kama mwanafunzi unapata vidole vinaanza kufeel labor pain.
Na shingo hapa hivi kuinama.
Sababu ya kuinama.
Sasa unajua ukishinda hivi hiyo labor pain sasa inakupata.
Na wakati uko kwenye labor pain wewe unapendelea sana kutumia dawa gani?
Nikipaka karobi itakuwa sawa.
Robo eh?
Robo.
Get out of here man, shit, I'm saying.
Hivi huyu radiologist anakuwa fundi wa kutengeneza nini?
Radio.
Nonsense.
Radiologist ni fundi wa kutengeneza nini?
Radiologist ni mtu amesomea kutengeneza radio.
Na mwenye amesomea kutengeneza TV anaitwa?
Ka radiologist hiyo ni nini? Ni yeye ni huyo. Basi atakuwa TVologist.
Aha. Radiologist ni fundi ambaye anatengeneza sana nini?
Radiologist.
Ndio.
Si anaunda radio na hizi ma casket na maredio. Si unasikia radiologist.
Yes.
Sasa unaona tu ni fundi wa radio.
Officer, this girl must be crazy.
Na fundi wa TV anaitwaje? Kizungu?
Televisionologist. Si radio ni radiologist. Sasa hiyo ni sina televisionologist.
Kimenuka kwa kizungu utasemaje?
Kimenuka?
It has?
It has evaporated.
Kimenuka kwa kizungu ni?
It has fum fum fum.
It's okay. It's okay.
Kimenuka kwa kizungu utasemaje?
Ile kimenuka, yani leo katanuka hiyo.
Ama ni gani?
Kwa Kizungu.
So hiyo acha tuseme it have smelled. Yani fiwi yani today it has smelled. Leo katanuka, today it will smell.